Karibuni, karibuni kwenye Shekenyatv Show. Na video ya leo tunaongelelea harusi iliyowafanya wengi wakaachwa na machozi. Ilikuwa harusi ambayo ilifanyika Ukambani na ilikuwa ya msichana ambaye alikuwa anaitwa Mercy, aliyekuwa anaolewa na mpenzi wake kwa jina alikuwa anaitwa Eric ama Eric. Ni harusi iliyoshangaza wengi na iliyowatia wengi na machozi, wakati ambapo ilitokea sarakasi wakati wa kupigwa picha, ambao hata ilikuwa tu ni dadake Eric ndio tu alitokelezea kwa picha upande wa wanaume, upande wa mwanaume, that is upande wa Eric. Yana wengi waliegemea upande wa Mercy. Ungefikiria ni harusi ilikuwa ya Mercy na watu wao, that is Mercy na cousin wake, yani Mercy na relatives wake. Ni harusi iliyowafanya wengi wakaweza kulia, hata wengine wenye hawako related iliwafanya waweze kulia, lakini hatimaye walimaliza vizuri. Na bibi yake ambaye ni Mercy mpenzi wake alimshika mkono wakati alipokuwa analia. Na ni harusi iliyoshangaza, yani harusi iliyotia wengi machozi, maana upande wa mwanaume hakuna aliyetokea kupigwa picha ila dadake. Ila dadake ambaye ndo huyo mnamuona hapo amevaa hiyo yellow ya sistake sasa wenye wamezaliwa na yeye. Hata wazazi wa pande ya Eric hawakutoka, hata cousins, relatives, hakuna mmoja mwenye alitokea. Wenye walikuwa wanatokea ni wa upande wa Eric, wa upande wa mwanamke ambaye ni Mercy, na iliweza kushangaza wengi. Hakika hii ni video yenye iliweza kushtua watu, ambayo ilifanyika Ukambani, watu wakalia. Ungedhani hata ni mazi, maana watu waliachwa na alama ya kiulizio. Hata ungefikiria hata mwenye alikuwa anapiga hizo picha alikuwa amelipwa. Hakika we don't know the intention of the cameraman. Sijui ni yeye alimistaken akaita watu wa upande mmoja wa Mercy ama what was not happening. 'Cause hata wasimamizi wao hawakukaa karibu kamwe, hawakukaa karibu kamwe vile inatakiwa kukua. Walikuwa mbali na wao. Kwa hivyo ndo maana watu walishangaa harusi ilikuwa ya aina gani. Maana picha zilikuwa za upande mmoja, ma cousins, aunts, uncles, grandmothers. Yeah. Hiyo picha ni ya makazini wa pande zote mbili. Hakika hiyo ndo ilikuwa picha ya pili ya upande wa Eriko, upande wa Eric ambaye aliweza kupigwa ya kwanza na dadake. Hao wenye wamebaki sasa.
ndo wa upande wa Eriko, au wavulana, wasichana ni wa upande wa Mercy. Ni harusi iliyotetemesha Wakamba, ilifanyika tarehe 12 Disemba. It was on Saturday, not last week, but last week but one, yeah, Sunday. It was on a Saturday, yeah, it was on a Saturday. Yes, hata ukiangalia huyo Eric hana furaha kamwe. Hao ni wazazi wake, wazazi wa upande wa mwanamke, wazazi wa upande wa mwanaume. Hata ukiangalia pia yeye Mercy alisaidia bwanake, mpenzi wake ambaye ni Eric, aliweza kumsaidia kulia. Kwa hivyo hata cameraman alikuwa anawaambia wacheke, lakini Eric yeye kuna kitu ilikuwa ndani ya roho yake ambayo hakupenda kuambia watu. Hata kufikia sasa hatujajua, lakini Eric mwanaume mwenyewe alilia sana kwa harusi. Kwa hivyo bado hatujajua alikuwa analia kwa furaha ama alikuwa analia kwa sababu gani. So bado wanaendelea na kufanya utafiti, lakini tukiangalia upande wa mwanamke ambaye ni Mercy, mpenzi wake Eric, Mercy yeye alikuwa na furaha, hakuna kitu ilikuwa inamtatanisha. Ila hali mpenzi wake Eric ndo alikuwa na sijui tuseme nini, hakuwa kamwe, yani he was not satisfied. There was something inside his heart yenye ilikuwa inamsumbua, yenye ilimsumbua. Na hata ukiangalia mpangilio wa hiyo harusi, it was not even as it is supposed to be. Sasa ndo hao wanatoka, ndo hao wanatoka. Hata ukiangalia Mercy ndo anacheka, Eric hata hana furaha kamwe. Eric analia pale, lakini Mercy yeye ako na furaha tele, anacheka. Na watu wana sahii ndo wanatoka nje. So bado tunaendelea na kufanya utafiti. Na wapenzi, nawaomba muweze you subscribe, you like this video, give it a thumbs up, that is like, comment, remember to share, and don't forget to hit the notification bell so that each time I upload a new video you will be notified, okay? So please guys, don't forget to share. Tomorrow might be your friend, tomorrow might be your cousin, you never know. So guys, see you in the next video to see chenye kilikuwa kinafanya Eric alie.
Katika kuchora.
واحد كاثرين. بس one.
ما أدري يعني. Oh guys, remember to subscribe. Please subscribe for more videos to see the reason as to why Eric was crying. Please don't forget to share, like, comment. Feel free to ask any question. See you in the next video. This wedding was totally a mess. It made everyone